Tuko na dokta hapa, Dr. Koja.
Kumbe kuna nguvu za kike.
Kuna nguvu za kike, maana kuna
Sisi tunategesha tu. Nguvu za kike zinatoka wapi?
kumbe mnategesha tu eh.
Nyinyi mnaokula kwa jasho ndo inabidi muwe na nguvu. Ya, sisi ni wapokeaji.
Kwa hiyo nyinyi mnategesha. Kumbe haina maana ya kusema kama mwanamke hana nguvu za kike.
Haina maana.
Haina maana, yani haisound.
Haisound ya. Sio logical.
Eh.
Yeah.
Sasa wanasema kwamba pengine mwanamke anakosa nguvu au anakosa au ni hisia ndio anakosa.
Hisia, ya, ni hisia.
Sasa mbona kuna ule mtu ambaye pengine unaweza ukaenda na kakazani niona kama mwenzio amekuwa hoi hadi mwenyewe kama huruma.
Hiyo ni huruma yako sasa. Hiyo ni huruma yako.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo wanawake wanapokea,
Yeah, sisi tunapokea.
wanatakiwa kufight na kupambana ni wanaume.
Yeah.
So issue ya nguvu za kwenye mipango ya uzazi ni nguvu za kiume, hamna masuala ya nguvu za kike.
Yeah. Hakuna nguvu za kike au
Eh. Sasa kinachofanya nguvu za kike zipotee na maana kwamba ndo magonjwa yale.
sisi mara nyingi huwa ni mvurugiko wa homoni ambapo kuna na issue za kisaikolojia, lakini mwanaume unakuta automatic tu yeye nguvu.
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Na ili swala la mwanamke kutokwa na harufu kwenye sehemu za siri au kwenye uke, shida inakuwa ni shida gani?
Mwanamke kutoka, cha kwanza kabisa nasisitiza tena ni uchafu.
Tatizo ni shida eh. Mm. Okay.
Poor hygiene tunasema, ikiwa hujizingatii kujisafisha.
Mm. Mm.
Unajua hata haya maambukizi tunayopata nyingi wao huwa ni uchafu na kujisahau, lakini ukiplay safe unaepukana nayo.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Unakuta mwanamke ameshatumia mbinu nyingi za kuepuka, afu kuna ile mtu anaenda, kuna kile kiharufu ambacho wewe surrounding watu hawakinotice, lakini wewe kinakupenya mwenyewe unakisikia,
Mm. Mm.
yani kinakereketa.
Mm.
Wengine wanaona kama ni hali ya kawaida. Sasa mimi hii ni harufu yangu, lakini unajikosea sana, hasa kwenye sisi ambao tuko kwenye umri wa kureproduce.
Okay. Mm. Mm.
Tunategemea tuje kupata watoto, tuje kwenye, na sasa hivi tuko kwenye riski kubwa.
Okay.
Unasikia sasa hivi mambo ya ugumba ni mengi, watu wanahangaika, ni kutokana na kuyapuuza haya ya maradhi.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Bakteria wamekushambulia, inakuja inatoa harufu.
Mm.
Kwanza kuna yenyewe, kuna ukimuuliza mtu unatoka uchafu, anakuambia nina uchafu wa kawaida. Hivi kweli? Chini ukivua labda chupi yako unaona uchafu gani? Uchafu wa kawaida.
Mm.
Hivyo pengine pia ni wengine ni aibu ya kushirikia.
Okay.
Yaani ukikutana na mtu wa afya, sisi kabisa tunasisitizwa privacy.
Mm. Okay.
Yaani feel free mtu ili usaidike.
Mm.
Kuwa open, mimi ndio na uchafu. Hakuna uchafu wa kawaida.
Hakuna kawaida.
Ya, kwa hiyo sema niko hivi, nikishiriki nafanya hivi, hata sisi tunajua tunasaidiaje.
Mm.
Lakini kuna mtu hadi umemvuta pembeni bado anaogopa.
Mm. Na kwa mtu ambaye anatokwa na ule uchafu, nyinyi mnamsaidia vipi?
Sisi tukija kule kuna matibabu atapata, lakini pia tutarudi tena kusisitiza usafi, azingatie dozi na kipindi ambapo atakuwa anasaidika ajizuie kwanza kushiriki.
Mm. Mm. Okay.
Alafu kuna wale ambao wana pepo la ngono, kashazoea akitoka huku hajamridhisha, atatoka ataenda kwingine, atatoka ataenda kwingine, basi walau jikumbuke, tumia kondom.
Mm. Okay.
Sawa eh?
Mm.
Lakini anasaidika, zipo tiba.
Kwa wale ambao wana pepo la ngono, rudia hapo, maana kuna mtu anataka asikie. Rudia kwa wale ambao wana pepo.
Kwa wale ambao wana pepo la ngono, wewe danki danki, lakini basi tumia kondom.
Aha. Mm. Aha. Haya, tumesikia. Mimi naangalia logo hapo kuuliza nini? Ah. Kwa wale ambao wana pepo la ngono basi watumie condom.
Yeah.
Ah, hiyo neno hiyo.
Una play safe.
Ah, ah, aha.
Wale ambao tulisema juu wapole chini wacheshi.
Eh, aha.